Aggy, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Shwari.
Safi kabisa.
Bwana, tunaona timu iko Dubai na jana ilifanya kikao kizito na rais wa heshima. Binafsi mnajisikiaje kuona timu yenu ikiwa nchini Dubai ikifanya mazoezi?
Kwanza hali tumshukuru Mungu. Tumshukuru Mungu kwa uzima, kwa uhai, tuko wazima mpaka sasa. Tumetoka kwenye mapinduzi. Tumepata siku chache za kwenda kujiandaa na ligi, kujiandaa na mashindano ya CAF. Ni jambo kubwa. Jambo kubwa na la muhimu ni kwamba tujikite na kwamba Simba haina hela. Mo anajitoa Simba. Mo anauza hisa zake. Simba wachezaji wanadai mishahara. Lakini kubwa, Simba wanaweza kwenda Dubai. Simba hawana hela za usajili. Mimi nafikiri pointi kubwa ambayo ilikuwa inazungumzwa ndo hiyo, lakini sasa hivi kinachoonekana kule Dubai na kinachofanyika bado watu tena hawaoni, yani wanatafuta yale mabaya ya kuzungumza, lakini vitu vizuri kama hivi watu hawawezi kuzungumza. Nafikiri timu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kufanya maandalizi kwa ajili ya mechi zake ni kitu kizuri, kwa sababu unawakutanisha wachezaji. Kama unajua tulikuwa Mapinduzi, wachezaji waliokuwa Mapinduzi sio wote, wengine walikuwa hawapo. Kwa hiyo leo wanaenda Dubai, maanake wameungana kwa pamoja, wanakuwa wote pamoja, umebadilisha mazingira. Ile ni nzuri sana kwenye maandalizi yao kuelekea mechi zijazo. Kwa hiyo sasa hivi watu hawasemi vitu hivyo, lakini sisi kama wana Simba tunaona ni jambo kubwa kwa timu yetu na ni kitu kikubwa ambacho kimefanywa na rais wa heshima ambaye ni mwekezaji wa Simba Sports, na sisi tunampongeza kama mashabiki, tunafurahia kile ambacho kinafanyika. Wanaozungumza negative waendelee kuzungumza negative, lakini sisi tunajua nini ambacho tumeenda kukifanya, na wao ukweli moyoni mwao wanajua kitu gani Simba imeenda kufanya Dubai. Kwa hiyo sisi kama mashabiki wa Simba tunachukua kwamba timu yetu imeenda Dubai kwa ajili ya maandalizi ya mechi zetu zijazo, ambayo ni mechi ya tunaenda kwenye ligi, tunaingia kwenye klabu bingwa Afrika, na tuko kwenye mashindano ya Azam ya FA. Kwa hiyo kwangu mimi maandalizi ya nje ya nchi ni bora na tunapongeza na ni kitu kikubwa, na hii imefunga midomo ya watu wengi ambao walikuwa wanazungumza vitu ambavyo havieleweki. Unajua sisi wa Tanzania tunatafuta pale ambako kuna kaupenyo ambao sio mzuri, basi ndo tunapopenyeza maneno yetu. Kwa hiyo kwangu mimi hili nafikiri ni fundisho kwa watu na watu wajue kwamba Mo ni Simba na anaipenda Simba na anaendelea kuisupport Simba na anafanya vitu vikubwa kwa ajili ya Simba. Ndo kama hii Simba sasa leo tunaiona inafanya mazoezi Dubai, itacheza mechi mbili na itacheza mechi nyingine ambayo itacheza na timu kubwa kabisa ambayo imeshiriki mashindano ya UEFA, inashiriki mashindano makubwa barani Ulaya. Kwa hiyo ukiona timu kama Simba inaweza kucheza mechi ya kirafiki na timu kubwa kama hiyo, maanake hiyo tayari Simba ishajitangaza pakubwa zaidi. Kwa hiyo kwetu sisi hii ni fursa na ni kitu ambacho tunakifurahia kama mashabiki na tuna support kile ambacho kinafanyika.
Ilikuwa inakuumeni kwa namna moja ama nyingine mnavyoambiwa kwamba hamna hela, hamna basi, mnapanda Costa, hamna hela ya kusajili?
Sisi haituumi. Kama uliona hata mimi katika mtandao wangu wa kijamii pia nilikuwa nafurahia. Hata mimi mwenyewe nilikuwa nikipiga picha, niko kwenye Costa, nimesimama kwenye Costa na enjoy. Mimi ni Simba. Costa ni usafiri kama usafiri mwingine. Huwezi ukafanya kila kitu kikawa right kila wakati. Yale ni mabasi, tumeambiwa kabisa mabasi yameenda kufanywa nini. Sisi lazima tuamini kile ambacho kinafanyika. Mimi kupanda Costa, kwani Costa ina shida gani? Wao wanajisahau, walishatoka katika mazingira hayo, leo wanazungumza vitu kama hivyo. Lakini kwa sababu ya ukubwa wa Simba ndio maana vitu vinazungumzika na vinakuwa vikubwa zaidi, na ndio maana watu wanavikuza. Lakini ni kitu cha kawaida kuona sisi mashabiki tunasafiri tunapanda Costa. Ina maana timu yetu akipanda Costa kuna ubaya gani? Kwa hiyo kwetu sisi ni vitu vya kawaida, wao wanasema, lakini sisi tuna enjoy na tunafurahia kile wanachokizungumza.
Ratiba ya Simba ilivyotoa msemo watacheza michezo miwili ya kirafiki. Mchezo wa kwanza na timu inacheza ligi kuu ya pale Dubai, lakini watu walivyoona tu ile timu akasema, ikatolewa msimamo wa ligi kuu ya Dubai iko ya mwisho kabisa inaburuza mkia. Lakini tulivyoona mmepangiwa kucheza mechi ya kirafiki na ASK Moscow ya Urusi ambayo ishacheza Champions League kwenye hatua mbalimbali. Watu wote wamekaa kimya. Unahisi kwa nini mwanzo mlivyopanga kwamba mnacheza na timu ya ligi kuu ambayo iko kwenye nafasi ya mwisho watu wengi waliongea?
Unajua Watanzania sisi ni kawaida yetu kuzungumza, kucrash vitu. Yaani sisi hatujai kujikubali hata siku moja, na wala hatujai kukubali Kitu ambacho anakifanya mwenzio huwezi kukikubali, lazima utakicrush. Na ukimkuta mtu ana crush, sio Simba, anaye crush ni mtu ambaye anatoka upande wa pili. Lakini watu wajue kwamba yale mechi za kirafiki manake nini? Mechi ya kirafiki manake kocha, kwanza tuna kocha ambaye ni mgeni mpya, yuko kwenye kikosi, anataka kuangalia kikosi chake, anataka kuangalia zile mbinu zake alizo apply kwenye kikosi zinaendaje. Haimaanishi utacheza na timu ya namna gani, lakini kile ambacho amekiapply kwa wachezaji wake wanakifanya, wanafanya vile ambavyo inapaswa kufanywa, wanacheza vile ambavyo amefundisha. Hiyo ndo maana ya mechi ya kirafiki. Mechi ya kirafiki sio kwamba ukacheze na timu kubwa sijui kiasi gani na timu sijui ya namna gani. Hizo ndo dharau za Watanzania tulivyo sisi Waswahili, tunapenda kudharau kitu. Lakini leo imetangazwa timu kubwa ambayo imecheza UEFA, hakuna mtu ambaye anazungumza. Kwa hiyo tujue kuheshimu vitu, hata kama ukimwona mwenzio anafanya kitu ambacho ni kidogo, wewe kwako unakiona hakifai, basi tu kisapoti, kwa sababu ni bora kwake na kitakuja kumsaidia. Na hivi ni vitu ambavyo vinatujenga na vinatusaidia, na ndio maana leo Simba ni kubwa barani Afrika. Lakini ukiuliza wao wako namba ngapi huwezi kuwakuta, hujui wako nafasi ya ngapi. Lakini leo Simba ya 12, tunaenda 11, tunarudi 12 kwa sababu ya ubora Afrika. Kwa nini? Kwa sababu ya vitu kama hivi ambavyo vinafanyika vidogo vidogo ambavyo wao wanavidharau, lakini kwetu sisi ni vitu vikubwa. Leo timu inakuja kucheza na timu ambayo ni kubwa. Simba ilikuja ikacheza hapa na timu kutoka La Liga, kama unakumbuka, ilikuja tulicheza na no, so Valencia bwana. Ni Sevilla
Sevilla ambao mlifungana 3-4.
ilikuwa walitufunga goli 4-3 kama unakumbuka. Vitu vikubwa kama vile ambavyo tumevifanya wao hawavioni, lakini vile vitu sisi vinatupandisha. Na ndio maana leo tunaona ubora wa Simba. Ubora wa Simba unaletwa na nini? Na vitu kama hivi ambavyo vinafanyika ndani ya Simba Sports. Kwa hiyo wasipende kudharau vitu kama hivi. Sisi kwetu tunapongeza na tunaona ni vitu vikubwa, tuna proud. Yeah.
Wanasema mwaka jana mlienda Sudani kufanya mazoezi hivi hivi, lakini mwaka huu pia mmeenda Dubai. Wanasema baada ya mkae kupanga ligi nyie mnazurura tu. Wanasema mkirudi huko akikuta tayari washakuwa mabingwa msianze kulalamika.
Sasa mabingwa ni kwamba si tukirudi hatushiriki ligi ama wao wanafanya nini. So unajua kuzungumza ni kawaida ya watu. Watu wacha wazungumze, sisi tunachojua timu yetu kwenye maandalizi kwa ajili ya michuano yake ijayo, na hicho ndo sisi ambacho tunachokiamini. Haya ya kwamba tulienda kuzurura, wao waendelee kusema, lakini sisi tunaona progress ya timu kila siku, tunaona maandalizi yanavyofanyika, tunaona posti mbalimbali, tunaona leo wako mazoezini wanafanya hiki hivi, na tutaona hizo mechi za kirafiki zitakavyochezwa tarehe 13 na tarehe 15. Basi kama tulienda kuzurura, tulienda kufanya nini?
Watakuwa na jibu wao.
Wao wenyewe ya.
Sawa, Aggy, tumeona jana rais wa heshima kwenye mkutano wake na wachezaji alimzungumzia Barbara na amemshukuru kwa utendaji wake wa kazi. Binafsi una comment gani juu ya kauli ya rais wa heshima kukubali kazi aliyoifanya Barbara na kumtakia kila la heri kwenye majukumu yake mapya?
Superwoman. Mwanamke shupavu, mwanamke aliyepambana katikati ya wanaume, mwanamke aliyekuja kuonesha kwamba kwenye mpira hata wanawake wanaweza kuongoza. Ni mwanamke ambaye ni role model wa wanawake wengi wa Kitanzania, nafikiri hata na nje ya Tanzania. Rais wa heshima ameona umuhimu wa Barbara. Mimi ni nani ambaye naweza nikasema Barbara sio wa muhimu? Kwa hiyo mimi naweza kusema tunamshukuru Barbara na tunampongeza, na kweli amefanya kazi kubwa. Ni mimi ni mmoja wapo, ni muumini wa kuamini katika vitu ambavyo ni vizuri vimefanyika. Napenda kupongeza, napenda kukubali kile ambacho kimefanyika. Na always binadamu, hakuna binadamu ambaye ni mkamilifu wa 100%. Lazima kuna maybe makosa au kuna vitu vidogo ambavyo haviwezi kwenda sawa na uwezi ukafanya kila kitu kikawa sawa. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa yale mazuri aliyoyafanya tunampongeza na amefanya kazi kubwa, na sisi kama wana Simba tunakubali kazi yake na tunasupport kazi yake, na naamini hata akiwa nje ya Simba tayari ameshakuwa ni mtu ambaye watu watamfuatilia sana. Popote atakapokuwa tutakuwa naye na tutaendelea kusupport kile ambacho anakifanya.